Na tutakuwa tunaendelea mbele tukimaliza mkutano wetu. Wacha tuamke juu. Sikutaka tu watu watoe pesa bila kuelewa, kwa sababu kuna wakati mwingine ambapo tunaamka tu na kutoa na hatuelewi kwa nini tuko tunatoa, na tunatoa ili mchungaji aende atumie ile sadaka ambayo tumeitoa. Katika ministry yetu ya Rise Up Mission Ministries, pesa ambazo tunazitoa hapa, zaka na mazao yote ambayo yanakuja hapa haviingii kwa nyumba ya mchungaji. Vitu hivyo vinakuja kwa nyumba ya Mungu kufanya kazi ya Bwana. Sema amen. Kuna wale wamama ambao Alhamisi ama Jumamosi watapokea chakula na vitu ambavyo vitakuwa vinapita shilingi 100,000. Kama ingekuwa ati mchungaji anakula hiyo pesa, vitu hivi havingewezekana. Mali hii ambayo hao wamama ambao hawangepata chochote Krismasi, wakati huu watafurahia Krismasi pamoja na watoto wao, inatokana na yale matoleo ambayo tunayatoa kila Jumapili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna baraka wakati tunakuja katika nyumba ya Bwana, tumebeba kitu katika mikono yetu, kwa sababu Mungu amesema ya kwamba wanaokuja kwake wasitembee mikono tupu. Yeye anataka ukienda kwake unaenda na kitu katika mikono yako. Anakukubali ikiwa unakuja na kitu katika mikono yako. Amen. So I want to invite everybody, kama umepewa nafasi ya kutoa zaka na fungu la kumi yako, utaweza weka kwa bahasha, na kama haukutoa hii ya huku, msichana huyu mdogo huyu ni wale ambao ni wa pesa na hawa ni wa bahasha, tukuje tutoe. Nataka watu ambao wanatakana kukuja huku mbele watuimbie wimbo na tutoe hii haraka haraka ili tusikie neno. Tunatoa kama watu ambao wanaelewa. Namshukuru Mungu kwa sababu katika huduma yetu huwa hatuhubiri maneno ya kutoa. Watu hutolea Mungu kwa hiari yao na Mungu wabariki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka, kwa sababu hatatusemi wewe uwe na tabia ya kuingia hapa na watu wanabarikiwa, wewe unaenda nyumbani hujabarikiwa kwa sababu ya kuwa na tabia mbaya ya uchoyo na kukosa maarifa. Lazima tuwe watu ambao wanamtolea Bwana. Haleluya. Kwa yote aliyotenda sitaacha kumsifu, neema yake imetosha. Sitaacha
Kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye Mwokozi.
Kwa yote aliyotenda Wameleta mbele zako. Hiyo ni ahadi Bwana ambayo wanatengeneza na wewe. Kuna wale ambao nimeona wamebaki nyuma na walikuwa wamesononeka kwa sababu hawakuwa na chochote cha kutoa. Wewe ni Mungu angaliaye roho. Mimi kama mchungaji naweza kuangalia mwili na nikawa hukumu, lakini nabaki mwanadamu na sina baraka ya kuwapea watu hawa. Wewe uonaye moyo Bwana, tawabariki yule aliyetoa na yule ambaye hakutoa. Waongezee mazao Bwana, ongeza hela mifukoni mwao, patie pesa Bwana, fukuza mapepo, fukuza magonjwa, fukuza laana ya umasikini na vitu ambavyo vimefuata Waafrika. Weka watu wako huru Bwana, wavune matunda ya wokovu, wavune matunda ya pesa, wafurahie pesa, wafurahie matunda ya kuwa na pesa, ili wasikae katika umasikini, na wakaonee kwa mbali watu wakinawiri, na wakameze mate watu wakisonga mbele. Wabariki watu hawa wote, kila mmoja wao wabariki Bwana. Umeona ukifanya na utafanya hata hawa. Yesu watembelee kila mmoja wao, na wale ambao hawana amani, kuna wale wamejidharau, kuna wale waliambiwa maneno na wakafuata, kuna wale wamefuatwa na mapepo na walikubali hali hiyo. Baba, wanasue kutoka kwa nguvu za mapepo. Patie ideas, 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 ideas. Patie mawazo ya kuleta projects ambazo zitaleta